Kamati ya Amani wilayani Kigamboni imeendelea kuhubiri amani katika kongamano lao walilolifanya la kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza uchaguzi mkuu salama. Akizungumza katika kongamano hilo, mwenyekiti wa Amani wilaya ya Kigamboni Sheikh Abdallah Idi ameeleza kuwa viongozi sio bora kama ilivyo amani katika nchi. Naye mwenyekiti wa Amani Taifa, Sheikh Mkuu wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Salum, naye alikuwa ana mengi ya kueleza huku akiwa amelenga katika kuitangaza amani ya nchi hii.
Pata cheo na aliyokosa cheo. Hakuna bora isipokuwa amani, hakuna bora isipokuwa usalama wa nchi yetu. Hii ni hatua ya kwanza. La pili, kama mwenyekiti, napenda kuzungumzia swala zima la mahusiano. Nchi yetu imekuwa ni nchi ambaye ina watu wa imani na dini tofauti tofauti, lakini ina dini kubwa mbili za Waislamu na Wakristo, na ina idadi kubwa ya watu ambao wanakaribiana idadi kulingana na ni wananchi wa Tanzania. Sisi kama kamati ya amani, malengo ya kamati ya amani ni kuhakikisha kwamba nchi yetu isipate nyufa za udini. Nchi yetu ina uhuru wa kuabudu, wananchi wote watekeleze uhuru wao wa kuabudu, lakini uhuru huo wa kuabudu wakati wanautekeleza, hawa wananchi wanatofautiana kwenye imani. Kuna imani nyingine na imani nyingine, baadhi ya itikadi ni tofauti. Sasa kamati ya amani tunakaa kwa kuambiana kwamba sisi tunatofautiana kwenye imani, lakini sisi ni ndugu moja, sisi ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, sisi ni Watanzania, sisi ni wanadamu. Lazima tuungane na tuweke tofauti zetu mbali ili tuhakikishe kwamba tunakuwa na usalama. Kwa kamati ya amani inasisitiza kuvumiliana na kusubiriana katika dini. Na malengo haya ya kamati ya amani pengine watu hawaelewi kwa nini tuna kamati za amani. Kuna watu wanasema wanatengeneza dini mseto, wanatengeneza nini? Tunafanya hivi kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza, kwa nini tuna kamati za amani? Kwamba kunapotokea tofauti lazima viongozi wakae wazungumze, kwa sababu wanajua. Na kwa bahati nzuri viongozi wa Kiislamu wanajua pia hata mafundisho ya Kikristo, na viongozi wa Kikristo pia wanajua hata mafundisho ya Kiislamu. Hawa watakaa pamoja, watazungumza. Kwa hiyo hata ile chembe ya udini haiji. Mimi leo niko na makamu wangu Mchungaji Kiswagala, tunaonekana tunakunywa soda pamoja, tunagongesha glasi, tunakula pamoja, tunacheka, tunacheza mpira pamoja. Sisi ni viongozi wa juu. Wale wananchi chini kule wakitaka kuanzisha chembe chembe za udini watakwama. Wananchi wakitaka chembe chembe za kubaguana watashindwa. Nyinyi wa chini mnabaguana, wakubwa wenu wako pamoja, wamekaa meza moja, mnapata wapi? Kwa hiyo hii automatically itawakosesha nguvu wale wachache wenye kutaka kuleta dhamira za kubaguana, kudharauliana na kusemeana vibaya. Na sisi kwenye dini tunaambia hairuhusiwi kutukana imani ya mwenzio. Heshimu imani ya mwenzio hata kama unaona tofauti na wewe. Sasa pale kamati ya amani ndio inafanya kazi hiyo. Tuna tofauti sisi katika dini. Kuna vitu tunaungana sisi wote wa Mungu tunaamini, lakini kuna baadhi ya vitu tunatofautiana. Sisi Waislamu tunaamini kwamba Yesu Kristo ambaye ni Isa mwana wa Maria ni mtume wa Mungu alayhi salatu wassalam. Na tunaamini kwamba Yesu ambaye ni Isa, sisi tunaamini ni kwamba ni mtume mtukufu. Sisi ndani ya Uislamu tunaamini kwamba Maryam ni mwanamke mtukufu, ametajwa na katika Qur'ani kuna sura kabisa, sura tu Maryam, iko sura nzima katika sura za Qur'ani inamtaja Maryam. Na tunakubaliana kwamba Yesu wakati anataka aadhibiwe, Mwenyezi Mungu alimnyanyua. Mpaka sasa sisi na nyinyi tunaamini kwamba Yesu yuko wapi? Yesu yupo? Aya yamo kwenye Biblia na yapo kwenye nini? Kwenye Qur'ani. Na tunaamini kwamba mwisho wa dunia Yesu atateremka, atakuja kushirikiana na sisi pamoja.
Kuweza kumshinda Masihi Dajjal, hatimaye dunia ipate salama na balaa kubwa la ulimwengu.
Kwanza ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, ambaye amejalia kutuvusha salama katika huu uchaguzi wetu katika nchi yetu ya Tanzania. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema zake na fadhili zake mbalimbali. Lakini nichukue fursa hii kuipongeza sana kamati ya amani ya wilaya ya Kigamboni kwa kuandaa hili kongamano la shukurani, kongamano la shukurani la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi tumeelekezwa kwamba endapo tutamshukuru Mwenyezi Mungu tutazidishiwa. Kama utamshukuru Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu atakuzidishia kheri na baraka mbalimbali. Kwa hiyo makongamano haya ya amani, ningetoa wito kama mwenyekiti kwamba kila mkoa na kila wilaya waone namna ya kuandaa makongamano ya amani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tukiendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatuzidishia zaidi amani na baraka katika nchi yetu. Hiyo ndiyo sunna, ndiyo desturi ya Mwenyezi Mungu. Ukimshukuru anakuzidishia. Kwa hiyo makongamano haya ya amani wakati huu ni wakati wake sana, kwamba Mwenyezi Mungu tunapomshukuru anatuzidishia. Tumemshukuru juu ya neema ya kutuondolea korona katika nchi yetu. Baada ya kumuomba, alipoiondosha tulimshukuru. Ona Mwenyezi Mungu alivyotuzidishia baraka. Leo Tanzania inatajwa ni kama nchi ya kwanza duniani ambayo haina korona, na watu wanaendelea kushangaa, na wataendelea kushangaa kwa sababu tunaye muumba wa mbingu na ardhi ambaye ndiye tunayemtegemea. Watanzania tuendelee kulia na kushikamana na Mungu, tutashinda na amani yetu itaendelea kudumu kwa kuwa tumeendelea kushikamana na Mwenyezi Mungu. Mimi nawashukuru Watanzania wote, kamati za amani na viongozi wote wa dini ambao tulisimama pamoja kuhakikisha kwamba tunasimama na Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba nchi yetu tunamtanguliza Mungu katika mambo yetu yote. Na kweli kwa msimamo wa Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, msimamo thabiti ambao alitangulia kama jemedari, na sisi kama viongozi wa dini tukamuunga mkono, tumevuka salama, na naamini kwamba kwa desturi hii na kwa utaratibu huu Tanzania itaendelea kudumu na itaendelea kuwa na amani. Amani ni jambo kubwa sana. Tusisikie, tujifunze kutokana na nchi mbalimbali, majirani zetu mbalimbali ambao wanakosa amani. Tuone shida ambazo wanazopata. Kwa hiyo tunapoandaa makongamano kama haya mara kwa mara, si kwamba tu tunamshukuru Mungu, lakini tunawakumbusha pia wale wa Tanzania wengine ambao wanadhani amani ni kitu cha kuchezea, wanadhani kwamba wanaweza kutumika na kila mtu akachezea fikra zao na mawazo yao ili kuharibu ustawi wa nchi yetu na amani yetu. Watanzania hao tunawaonya na kuwakanya kwamba wasichezee amani yetu. Amani yetu ni kubwa, ni tunu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, ni lazima tuitunze. Mahusiano tuliyonayo kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kati ya Wakristo na wasiokuwa Wakristo, kati ya makabila yetu. Tuna makabila zaidi ya 120 Tanzania, lakini hatuna ukabila Tanzania, hatuna udini Tanzania. Hii ni misingi ambayo inaimarisha umoja wetu, na ni misingi ambayo tukishikamana nayo pia itaimarisha amani yetu. Kwa hiyo viongozi, tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kuiombea nchi yetu ya Tanzania. Kwa mfano wa amani hii, naamini kwamba Mwenyezi Mungu atatuvusha salama leo na kesho na kesho kutwa, hata milele. Tanzania itaendelea kubaki na amani kwa sababu tumeshikamana na Mungu muumba wa mbingu na ardhi, ambaye ndiye aliyetuumba sote sisi wa Tanzania. Asanteni sana.
Jamvi